Hii.
Anza sasa. Ipoje?
Anzaga sasa wewe umejaribu.
Ah, namshukuru Mungu sana kwa mambo kama haya. Niko hapa nachimba mtaro wa maji kwamba kabla ya mvua nategemea kabisa maji yatapokuja basi yawe na urahisi wa kupita,
Okay.
yasiweze kutusumbua. Na kingine pia nashukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi vitu kama hivi, kwamba kuacha kazi afu kuanza kuchimba mtaro ambao hata ukiuacha unajua tu kabisa watajua wengine. Napofanya hivi ni mfano, nafanya vitu kama mfano, kwa sababu ukitaka kuwa mwalimu mwema lazima uwe na uwezo wa kufanya zaidi ya mwanafunzi.
Ndio. Ndio.
Na mwalimu sio paka cheti.
Hapana.
Mwalimu kwa kile unachokifanya chema, wengine wataiga.
Ni kweli.
Kama vile mabaya akifanya mmoja basi 10, wengi zaidi wanafanya.
Kweli.
Kwa jema najua tena ukifanya jema wengi wataiga na itakuwa manufaa kwa jamii.
Amen.
Na kwa mtu binafsi.
Amen.
Kwa nashukuru Mungu sana. Ni elimu hii tunayofundishwa.
Hakika.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Muda unapochimba sio kwamba sina kazi, ninayo. Ila naona ni vema sana kufanya hivi.
Okay.
Kuwa picha.
Ndio.
Popote unapokaa, popote ulipo, usitegemee maendeleo mpaka serikali ikuletee. Kwa sababu serikali kama ioni inabidi uioneshe.
Aha.
Kwa siku zote usiangalie ukubwa wa kitu, angalia hicho kitu kinafanya inavyotakiwa. Basi serikali, serikali. Maji yanakuja ndani unasema serikali. Cha msingi ni kufanya kinachotakiwa.
Amen.
Kwa hapa niko nachimba mtaro. Mimi ni kikosi kazi cha Injili.
Haleluya.
Tuko pande zote. Namcha Mungu. Kufa na kupona.
Amen.
Kufanya kazi. Kufa na kupona.
Amen.
Kila kitu kwa nguvu.
Haleluya.
Kwa kokote uliko unayenisikia, usitegemee jambo lolote serikali ikufanyie. Fanya jambo mwenyewe. Nadhani kama watakuwa na macho basi watakuja kufanya au watafanya zaidi ya ulivyofanya.
Amen.
Kuna mshukuru Mungu sana.
Amen.
Mtaro huu umeanzia huku na unakwenda huku. Huku ni majengo, unaitwa majengo mapya. Mbunge wetu alisema atakuja kufanya mambo kuboresha mtaro, lakini mambo mengi kwa tunajaribu kufanya wenyewe.
Amen.
Huku wanaita viwanja vipi? Tunajaribu kufanya wenyewe. Namshukuru Mungu sana. Hapo ndo nyumbani. Hapa nimeweka mifuko hiyo, nadhani naweka naziba maji afu ndani yake kuna mboga.
Okay.
Kwa namshukuru Mungu sana. Nadhani kwa wakati mwingine tena tutaweza kujulishana umefikia wapi.
Umeme
Na swala la umeme huku bado tumekwama. Nguzo moja ndo ile kule, bado nyingine hapa. Nadhani ni kweli kuna vitu tunatakiwa tuvifanye wenyewe, lakini mfano kama umeme
Maandazi shika
bado tunawategemea wenyewe. Kwa namshukuru Mungu sana. Amen.
Amen.